Hii kuwashukuruni ninyi kwa kuitikia wito huu ili tuweze kuongea na Watanzania walioko ndani na nje ya Tanzania, kuweza kuwajuza mikakati na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kuimarisha na kukuza uchumi wa Tanzania. Nichukue fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Ubelgiji kwa kuungana nasi katika mkutano huu. Tunafahamu tangu ilipoingia madarakani mwishoni mwa 2015, serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya na inaendelea kufanya juhudi za maksudi za kukuza uchumi, hususani mpango wake wa kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Katika kufikia azma hiyo, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kutumia balozi zake zilizoko sehemu mbalimbali duniani imechukua wito huo na kuamua kutekeleza kwa vitendo. Hivi sasa tunapoongea, naomba niwajulishe kwamba wizara imefanya juhudi hizo katika nchi mbalimbali. Kwanza, utakumbuka mwanzoni mwa mwezi Oktoba tulipokea ugeni kutoka Sweden. Ugeni huo uliandaliwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Wilbrod Slaa ambaye ni balozi wetu kule Sweden. Ugeni huo ulipokuja hapa Tanzania ulikuja na makampuni yasiyopungua 10, mengi yakiwa makampuni makubwa yanayohusiana na miundombinu, gesi, mafuta, viwanda vya petroli pamoja na taasisi za kifedha. Walitembelea Tanzania, wakafanya mikutano na kuhamasisha Watanzania wengi kuweza kuingia kwenye uwekezaji wa viwanda. Pia hivi karibuni watu 30 kutoka Tanzania chini ya TPCF walikwenda nchini Urusi kufanya mkutano mkubwa na wawekezaji kule kujadili uwekezaji Tanzania katika sekta ya madini na sekta nyingine.